Razak Yahaya. Nimekata nanili elektroniki hapa kisema kwamba tunaondoka saa 12 kamili. Sasa hivi naona ni saa 2 mpaka sasa hivi, na message ya udhibitisho hii hapa kwamba tunaondoka saa ngapi? Huwa ni saa 11:30. Hatujaambiwa chochote mpaka sasa hivi, tunaona gari limesimama tu.
Sasa mpaka saizi muda wetu unatupigia vipi?
Kwa majina naitwa Dennis Michael Kunyanja, ni mrakibu wa polisi, vile vile mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kagera. Ni kweli mida kama saa 11:15 hivi nilipata taarifa kwamba baadhi ya abiria wanalalamika ambao wanasafiri na kampuni ya mabasi ya First. Trip ya kutoka hapa Bukoba kwenda Dar es Salaam, vile vile ya kutoka hapa kwenda Mwanza. Wanalalamika kwamba wamekatiwa tiketi, wali reporting time saa 11:30 na kuondoka saa 12, lakini wanafika hapa wanaambiwa kwamba mabasi hayo yataondoka saa 2 kamili. Lakini kuna baadhi ya abiria nao wakasema hapana, sisi tuliambiwa wakati wanakata tiketi kwamba mabasi Jumapili yataondoka saa 2 kamili, mabasi ya First. Kwa hiyo kuna baadhi ya abiria walikuwa na taarifa mapema, lakini kuna wengine walikuwa hawana taarifa. Kwa hiyo baada ya hapo ikabidi tumpigie simu mmiliki wa Fresta, hakupatikana. Tukaongea na meneja hapa, akasema yeye amepata maelekezo hayo kutoka kwa tajiri wa mabasi hayo. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama mimi mkuu wa usalama barabarani mkoa, nilikuwa sina taarifa yoyote, na vile vile nikamuuliza mwenzangu wa afisa mfawizi wa LATRA mkoa, naye hana taarifa. Kwa hiyo ikaleta kidogo shida. Kwa hiyo sasa tumeshaweka kila kitu sawa na safari zimeanza. Sababu kubwa sasa, bosi mwenyewe tumemkosa, lakini kwa mujibu wa wasaidizi wake na abiria ni kwamba tajiri kila mwaka huwa anatoa shukrani fungu la 10. Sasa leo ilikuwa siku ya kutoa shukrani, kwa hiyo siku kama ya leo magari hayafanyi kazi mpaka saa 2. Ndio taarifa tuliyoifanya kwamba ana misa ya kutoa shukrani.
Naitwa Shedrack Malale, ni afisa mfawidhi wa LATRA Kagera. Hii tukio na mimi pia nilipata asubuhi. Hatukuwa na taarifa ya mapema kwamba kuna tukio la namna hii. Tulifika tukaongea na baadhi ya abiria, tumeangalia pia tiketi zao. Kuna abiria ambao walikuwa na tiketi zimeandikwa kweli kufika saa 1:30 na kuondoka saa 2, lakini kuna abiria ambao walikuwa wameandikiwa walipoti saa 12:30, saa 11:30 kuondoka saa 12. Kwa hiyo inapoonekana kuna information hazikuwa vizuri. Kuna abiria kila mtu alikuwa na taarifa yake. Kwa hiyo tulijaribu kuongea na abiria, wapo ambao walikuwa wanalalamika kwamba kupata taarifa, kwa walifika mapema sana stendi. Na wapo ambao walikuwa na taarifa. Kwa hiyo tulichokifanya kwa kushirikiana na ofisi ya RTO tumechukua maelezo ya nani ya madereva wa mabasi, lakini pia tumechukua maelezo ya baadhi ya abiria. Mimi wito wangu kwa madereva wafuate utaratibu, sheria ziko wazi. Haya mabasi yana timetable, yana muda wa kuondoka. Kama kuna mabadiliko yoyote, watoe taarifa kwenye mamlaka husika na vyombo ambavyo vinahusika kwa ajili ya usimamizi wa hizi sheria. Lakini wanapokuwa wanatoa taarifa, lakini pia watoe taarifa na kwa watu wanaowahudumia abiria ili kuepusha usumbufu. Kwa sababu kwa kesi kama ya leo, sisi kama LATRA pamoja na wenzetu wa polisi hawana taarifa. Baadhi ya abiria walikuwa hawana taarifa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasababisha usumbufu sana kwa abiria wetu.